Nami namshukuru Yesu kwa masaa haya. Hakika ni wa neema, watu wameshaomba. Kitabu ni Waibrania, mlango ni wa 4, mstari ukiwa ni wa kwanza.
4.
Waibrania mlango wa 4 mstari wa kwanza.
Waibrania 4 mstari wa kwanza inasema, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
Amina. Tumsifu Yesu.
Amen.
Hapo tunaambiwa katika Waibrania 4:1, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Tunaambiwa kwa kuwa tumewekewa ile ahadi. Leo mahubiri ya leo mtumishi, kwani ulipanga?
Eh? Ah, twende.
Yaani leo hiyo msamaha inaingia kwa sababu tumeahidiwa ile raha.
Twende. Yesu ndo
Unaambiwa angalia usifanye nini?
sikose raha.
Kwa sababu gani unaambiwa usikose? Hapo mbele anakuambia 2, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao. Tumsifu Yesu.
Amina.
Unaambiwa umehubiriwa habari njema ili usikose hii raha, sharti ni ufuate habari njema.
Ndio. Njema.
Habari ilikuja Jumapili, msamaha.
Yes. Ehe.
Sai tena msamaha, ili usikose ile raha.
Ndio.
Achilia, usamehe, penda, fanya kila kitu kama jinsi neno lilivyosema. Ni kwa nini amesema tumehubiriwa kama hao?
Amina. Mm.
Wale walio kule waliukataa msamaha, lakini leo hii umehubiriwa, samehe.
Ndio.
Unaambiwa ili usikose ile raha ya ufalme, basi samehe, achilia, hata kama ni ngumu, fanya hivyo hivyo.
Ndio. Amina.
Amina. Mimi najua si rahisi kusamehe adui.
Amina.
Hata mimi nina mfano, ili nigharimu kufuata jirani yangu, kumwambia jirani nisamehe, maana nilisingiziwa, lakini nilimfuata ili anisamehe nisikose ile raha ya mbinguni.
Mm. Mm. Amen.
Amina. Na wewe ukitaka leo usikose ile raha ya ufalme ulioahidiwa, samehe.
Amen.
Kwanza kitu kigumu kusameana mke na mume, hiyo angalia sana. Kingine, mtoto na mzazi. Mimi ninaangalia leo hii, baba naomba unisamehe, kuna siku nilikosea.
Ndio. Eh.
Mama naomba unisamehe. Unajua huwa tunapenda kujipa haki.
Ndio.
Maana mimi Jumapili nilipohubiriwa, sidanganyi, kuna vitu nimekuwa nikiudhi mamangu, na hiyo sikatai, nasema yaani kuna mahali najitahidi kufanya mema, lakini inatokea mahali najipata nimemkosea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikasema hii Jumapili Roho amesema nisamehe, na mimi pia niombe msamaha, si nijipe haki.
Ndio.
Nilisema si ati nijipe haki, ati yeye ndo aniombe msamaha. Mimi kwanza nimfuate, mama nisamehe, tutafute suluhisho ya kutembea kwa ile njia.
Ndio.
Nilienda hiyo siku sema ati itachukua muda, nilisema Yesu usiache nilale leo kama sijaongea na mama.
Mm. Mm.
Leo mpaka kiumane hapa.
Mm.
Nikampata mama, bahati yake baba alienda asubuhi, nikampata nikamwambia mama, najua kuna vitu vingi nimekuwa mimi nikikuudhi, nikikukasirisha, nimekufanya mpaka umeniona kama kikwazo kwa wokovu wako.
Toboa, toboa. Mm. Mm. Mm.
Leo nimekuja mwenyewe, nimemaanisha, naomba mama unisamehe.
Amina. Mm.
Mama akasema, ama kweli umefikiria, mimi nimekusamehe kama mamako, na kuanzia leo nakupenda na sitakuangalia tena makosa yako.
Amina. Yeah. Amina.
Kilichofanyika nashukuru Yesu, maana ilikuwa ile jambo msamaha ukifanyika ni suluhisho itafutwe kati yangu na ndugu zangu, vile tutasaidiana.
Ndio.
Mama akasema kwa sababu umeutafuta msamaha, kuanzia leo wewe Kimori utafanya hivi msikwaze Magi, na wewe Vale utafanya hivi usikwaze Magi. Si mimi nimefunguliwa mpaka saa hii amani imepatikana.
Amina.
Kwa sababu gani? Ile raha ya wokovu. Najua uzima uko nao, usitarajie kuna uzima wa milele mwingine yenye umeahidiwa.
Hukumu uko nao ndani yako na uzima uko nao. Ukiutafuta ule msamaha, ile raha utaikosa.
Ndio.
Amina.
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 Kisha hapo mbele anakuambia, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyikana na imani ndani yao waliosikia. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama alivyoapa, kwa hasira yangu hawataingia rahani mwangu. Hapo mbele inaongelea kuhusu wale ambao misingi yao si ndani ya Kristo, lakini anakwambia wewe ambao umeisikia ile neno, kwako inafaa kuliko kwa wale. Maana ukienda kumwomba msamaha, ataona sasa huyu naye amekuwa mjinga, amekuwa hana akili mpaka amejinyenyekeza amekuja kuomba msamaha.
Ndio.
Lakini naambiwa fanya hivyo, maana kwako ina faida, kwao ina hasara.
Ndio.
Amina.
Amina.
Wanapoiona kwa ina hasara, jua kwako kuna faida. Kwa hiyo mimi nasisitiza, ukitaka ile raha, kuwa mwepesi wa kumsamehe mume wako, kuwa mwepesi wa kumsamehe mke wako, kuwa mwepesi wa kufuata uombe msamaha, sio usamehewe.
Amina. Mm.
Usipende kusamehewa peke yake, pia omba msamaha. Amina.
Amina.
Mbarikiwe kwa.